Mama, mama huyo. Mama, mama huyo. Mama huyo. Piga kelele kwa mama. Mungu atakusaidia mama.
Wadau wa mziki, nyinyi ndo wadau, nyinyi ndo mashabiki, nyinyi ndo mmemfikisha Yusuf hapa na washiriki wengine wote ambao wamefika mpaka fainali na ambao hawajafanikiwa kufika fainali. Cha msingi kuanzia Yusuf na wenzie wote wameishi kama familia, tunaomba muwashike mkono, muwasapoti. Kazi ndo kwanza imeanza, au sio? Piga kelele kwa BSS. Piga freestyle.
Yeah, twende twende, mikono juu. Yes, aha, yeah. Nikishika maiki kona zote ni shangwe, mpaka Lozimu Wando shasema Yuzo ni bebe, na kizubaa dada gari tikugonge, maana umefuata maombi kwa mchungaji wa ng'ombe. Ongeza pesa uongezewe mahaba, kawa wanawake wazuri jamini asingeitwa dada. Mfalme kwema au ningoje baadaye, vile mwako anakalio au ndo umefanana naye. Mungu akitaka unachotupa yeye atupi. Twende wote. Yes. Yeah.
Nini kitu cha kwanza kabisa unaenda kukifanya baada ya kupata kiasi hiki cha pesa ambacho ni kikubwa sana kwa sasa hivi?
Cha kwanza nafikiri nitaenda kanisani. Mimi ni Mkristo, mtoto wa mchungaji, kwa hiyo nitarudi kanisani kwenda kumshukuru Mungu, maana nimemuomba sana mpaka kufikia hii nafasi. Mpaka tone langu la mwisho nimekuwa nikimuomba Mungu.
Tutegemee nini baada sasa ya kushinda kuhusiana na muziki? Tutegemee kitu gani hasa?
Nazungumzia kwa upande wa muziki ninaofanya. Kwa upande wa muziki wa hip hop, naombeni mtegemee kwamba siwezi kupoa. Nitajitahidi sana kutoa ngoma, nitajitahidi kuwa strong, nitajitahidi sana nilinde heshima na niwaonyeshe watu kwamba hawakunisupport bure.
Mlikuwa wengi sana. Siri ya ushindi ni nini kwako wewe pia? Lakini wewe umeonekana mshindi. Kwa nini hasa? Kuna siri gani ya ushindi?
Siri kubwa ya ushindi ni nidhamu, kujiamini, kumuomba Mungu. Ndio iko sehemu tatu hizi.
Neno kwa shabiki yako ambaye anakutazama sasa hivi.
Shabiki yangu yote ambaye ananitazama nampenda sana.
Okay.
Nawapenda sana mashabiki zangu. Nawapenda sana.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante sana.
Mtazamaji wa BonaTV, tayari mshindi ameshapatikana, mshindi wa kwanza mpaka tatu, na tayari kashatangazwa. Shamra shamra ni nyingi, wageni rasmi ni wengi, na hapa tunaye mama mzazi wa mshindi wa kwanza ambaye ameshinda taji la BSS mwaka 2021. Mama, kwanza unajisikiaje baada ya mwanao kuwa mshindi wa BSS kwa msimu wa 11?
Najisikia furaha kubwa sana, namshukuru Mungu.
Kitu gani ambacho ulikuwa ukiwa unamshauri mwanao alipokuwa kwenye mashindano haya?
Sana sana nilimshauri kwamba awe msikivu, awasikilize majaji wanamuelekeza nini, na nilimwambia kwanza awe na nidhamu, kwa sababu nidhamu huzaa matunda mazuri.
Kitu cha kwanza wakati anakwambia mama, mimi naenda kushiriki mashindano ya BSS, wewe ulimwambia nini baada ya kukwambia hivyo?
Kitu cha kwanza hivyo naambia naenda kushiriki BS, nilishtuka sana, kwa sababu sisi tumeokoka, tunamwamini Mungu. Kwa hiyo tulikuwa na dhana kwamba muziki ni dhambi. Lakini tulivyomwambia aache, akasema mama na baba, hapa nilipofikia naomba mniache. Kwa hiyo tukasema sawa, kwa sababu wewe sasa ni mtu mzima, endelea, lakini usimsahau Mungu.
Ameshashinda tayari, lakini ukiangalia aina ya muziki anaoimba ni hip hop. Vipi, kuna mawazo yoyote ya kumshauri mwanao kwenda kuimba labda nyimbo za Injili au namna gani?
Kwa sababu yeye ni mtu mzima, mimi namwachia Mungu atazungumza naye.
Okay. Neno lolote kwa mwanao sasa hivi Watanzania wamtazama na ameshakuwa kioo cha jamii, umeona anavyogombaniwa, unamshauri kitu gani?
Nachomshauri mwanangu awaheshimu wakubwa na wadogo, kwa sababu ndio waliomwezesha kufika hapa. Kwanza walikuwa na shughuli nyingi za kuacha shughuli zao, kumpigia kula kwenye mtandao. Wakina Madam Lita walichukua nafasi kubwa sana kuwa naye kwa muda mrefu zaidi hata mimi nilivyokuwa naye, kwa sababu muda mwingi anakuwa shuleni, wakati mwingine anakuwa huko. Hivyo nimejifunza kwa Watanzania kwamba wana upendo wa ajabu sana. Wanaweza kuwa walezi hata mama asipokuwepo.
Kwa hiyo sawa, kwa hiyo safari umetokea wapi?
Shukuru sana Mungu.
Au ulikuwa hapa hapa Dar au ulifunga safari kutoka wapi mpaka kuja kumwangalia mwanao akipata ushindi huu?
Nilikuwepo Makambako.
Kwa hiyo umetoka siku gani?
Nilitoka jana. Kwa hiyo tumelala Mbezi mwisho.
Leo majira ya saa 12 tulikuwa tunakuja huku.
Ulikuja peke yako au ulikuja na ndugu zake nani na nani?
Namshukuru Mungu ameinua watu wengi, wadogo zake, kaka zake, dada zake, wakina Fredi wapo hapa wengi sana.
Katika familia yenu mmekuja labda na watu wa pembeni pembeni mbali na familia yenu au kuna nimekuja familia kama familia?
Kwa kweli nimemshangaa sana Mungu. Nilipofika mahali hapa Dar es Salaam aliniuliza, mama uko wapi? Unajua leo ni siku ya mwisho ya shindano la mwanao. Nikasema niko hapa Dar es Salaam nimekuja. Wengi wakasema mama uko wapi, tunakuja. Nikawaelekeza sehemu ya kukata tiketi kwa ajili ya kuingia ndani. Ndivyo walivyofanya, wengine walimshare Yusufu mwenyewe na sisi walitafuta mtu wa kukata tiketi. Kwa kweli tuko wengi, tuko zaidi ya 20. Namshukuru sana Mungu na nimemshangaa sana.
Hongera sana.
Asante ndugu.
Ndio, neno la mwisho kwa Mtanzania ambaye anatazama sasa hivi.
Neno la mwisho kwa Tanzania ambao wananisikiliza ni kwamba wasije wakawa na dhana kama mimi. Tuache watoto wafanye mambo yao wenyewe. Wakati mwingine tunaona kama mtoto akifanya hiki anakosea, kumbe yeye anakuwa na ndoto zake.
Jamani, shangwe kidogo.
Kwa hiyo kikubwa namshukuru sana mkurugenzi Madam Rita pamoja na majaji wengine pamoja na Watanzania kuibua kipawa cha mwanangu. Hapa alipopafikia naamini ni juhudi za Madam Rita pamoja na majaji na Watanzania wenyewe.
Tunashukuru sana.
Asante.
Mtangazaji, na neno.
Mungu awabariki sana.
Na neno nataka niongee. Mimi hapa ni kama mdogo wake Yusuf.
Mdogo wake.
Mtaani kabisa nimetoka naye.
Naona imba pia.
Mimi siimbi, yeye kabarikiwa kuimba.
Okay. Ndio.
Namkubali na kipaji chake tulikiona tangia tuko shule.
Kwa hiyo mlikiona tangu shule.
Ndio, kwa hiyo ushindi wake hapa hajabahatisha kwamba unajua alibebwa basi. Kwa hiyo yani mwanzoni mabovu, yani dogo ni anaimba. Dogo nakumbuka mi darasa la 6 nipo. Alikuja kufanya kitu, alikuja kuimba nyimbo ya Let It, ya, yani imetoka kwenye movie inaitwa Let It Shine, kitu kama hicho. Inaitwa ile nyimbo ilikuwa inaitwa Me and You. Ile ngoma aliimba yani mpaka nikahisi da
Kwa hiyo shabiki yake kindakindaki yani. Kwa hiyo tukimzungumzia kama tunavyoona Diamond na mashabiki wengi, na ni shabiki yake nambari 1.
kinoma. Yani mimi sasa yani utanitoaje sasa, unanitoaje yani?
Neno gani kwake, neno moja la kwake ambalo unamwambia?
Mimi namwambia brother aendelee kukaza hivyo hivyo, asiache yani. Yani hatujawahi kumwambia aache, na aendelee hivyo hivyo yani.
Sawa, shukrani sana.
Asitulie yani.